A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Katika mwendelezo wetu wa somo letu la hadithi, bado tupo na unwani isemayo yanayoharibu funga. Alhadith. Hadithi inasema Abu Ubaida an Jabir ibn Zaid an Ibn Abbas an an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala al-ghibatu wan-namima tufattiru as-sa'im wa tanqudu al-wudu. Hadithi hii imepokewa na al-Imam Ar-Rabi' kutoka kwa Abi Ubaida, kutoka kwa Jabir ibn Zaid, kutoka kwa Ibn Abbas, kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kadhalika imepokewa kwa ishara au kwa maana yake na Imam Bukhari na Imam Tirmidhi na Ibn Majah na Abi Dawud na Imam Ahmad kutoka kwa Abi Huraira kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Maana ya hadithi, anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, alghibatu wan-namima tufattiru as-saim ay taj'alu as-saima muftiran fala sawma lahu. Anasema maneno ya udaku au umbea na ufitinishaji yanaharibu funga na kumfanya mtu wa namna hiyo, mtu mwenye kuendekeza tabia hizi mbili, iharibike saumu yake. Wa huwa almuradu biqawlihi fi hadithi Abi Huraira, na hayo ndiyo makusudio ya kauli ya Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi ya Abi Huraira ambayo tumeiashiria. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi ya Abi Huraira, man lam yada' qawla az-zuri wal 'amala bihi falaysa lillahi hajatun fi an yada'a ta'amahu wa sharabahu. Man lam yada' qawla az-zuri wal 'amala bihi, ambaye hatoacha kusema uongo na kuufanyia kazi uongo huo, falaysa lillahi haja, basi Allah hana haja ya mtu huyo, fi an yadaa ta'amahu wa sharabahu, ya kuwa awache chakula chake na awache kinywaji chake. Mtu mwenye kuendekeza tabia ya ufitinishaji au tabia ya udaku na umbea, basi asishinde na njaa bure, bali Muislamu anatakikana ajiepushe na tabia hizi na ajiweke mbali na kila aina ya tabia mbaya wakati huu wa mfungo wa Ramadhani, kwani funga maana yake ni kujizuia na kula na kunywa na mtu kumuingilia mke wake mchana wa Ramadhani na kujizuia na kila aina ya matamanio. Na anatakiwa Muislamu kadhalika ajiweke mbali na kila aina ya tabia mbaya hata nje ya mfungo wa Ramadhani, kwani sheria za Allah Subhanahu wa Ta'ala zipo kila wakati na zinafanya kazi kila siku na zinafanya kazi kila wakati, wala hazina muda maalum. Anamalizia Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa kusema watanqudul wudu, na pia tabia hizi za umbea na udaku na ufitinishaji zinaharibu udhu. Alghibatu wan-namima tufattiru as-saim, umbea na ufitinishaji yanaharibu funga, mambo hayo mawili. Watanqudhu alwudu, na yanaharibu vile vile udhu. Hadha wa sallallahu wa sallama ala sayyidil mursalin. Allahumma arina alhaqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina albatila batilan warzuqna ijtinabah. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna 'ilma. Allahumma iftah 'alayna futuha al'arifina birahmatik wanshur 'alayna rahmataka wa zidna 'ilma. Subhana rabbika rabbil 'izzati 'amma yasifun wa salamun 'ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.